Eternal gracious Father who art in heaven, Lord, we thank you for blessing this good and blessed morning. Lord, we thank you for your faithfulness upon our lives and also how you are taking care of us. Thank you for the midterm break that we had in the exams, and also now we want to resume our class and also continue with our study on the Westminster Confession of Faith. For this lesson, we want to pray that Lord may continue to open up our minds and our clear understanding, that the students also they may learn and benefit from what we believe from the Bible. Again, we commit this time unto your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, tuendelee. Kama una certificate notes unayo? Kuna mtu hana? Kila mtu anayo. Okay. Kama unayo basi naamini tunaenda katika ukurasa wa 28 sura ile ya 16, ukurasa wa 28 sura ya 16 kuhusu matendo mema, good works, kuhusu matendo mema. Na kuhusu matendo mema, tunapozungumzia matendo mema tunazungumzia matokeo ya kile ambacho kwanza kimetendeka baada ya kupokea neema. Tukubaliane kabisa hapo mwanzoni kwamba tunapozungumzia matendo mema, si matendo mema yanayosababisha tupokee wokovu, bali ni matokeo ya kile ambacho tayari tumeshapokea au neema tumeshapokea. Na ndio maana katika sura ya 16 kifungu cha kwanza tunaambiwa kwamba, nisome, matendo mema ni kama vile tu Mungu alivyoamuru katika neno lake. Kwa hiyo matendo mema yanatokana na maagizo ambayo Mungu mwenyewe ameagiza, si katika utashi wetu, si katika matamanio yetu. Unaweza ukasema mimi natenda matendo mema, lakini kama si yale ambayo Mungu ameagiza, yanakuwa si matendo mema. Kwa hiyo si kama vile bila kibali chake kutungwa na wanadamu kwa kisingizio chochote cha nia njema. Unaweza ukafanya jambo zuri kabisa, wewe unasema ni jambo jema. Unaweza ukawa katika matamanio yako mwenyewe, ninataka nifanye jambo hili, kwako unaona ni jema, lakini kama haliendani, kama halijaamuliwa na Mungu mwenyewe kwa kupitia neno lake, bado yanakuwa sio matendo mema. Kwa hiyo inawezekana ni mema, lakini si kwa Mungu sio mema. Hebu tuangalie matendo mema ambayo Mungu ametuagiza katika kitabu cha Mika mlango ule wa 6. Nafikiri naagiza kuna mambo ambayo Mungu ametuagiza. Tunasoma Biblia sana leo. Kitabu cha Mika mlango ni ule wa 6, na unapofungua mahali pale, unaposoma jinsi ambavyo Mungu ameagiza matendo yaliyo mema, anaagiza nini kuhusu mwanadamu? Ameambiwa afanye nini? Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hayo ni kati ya maagizo ambayo Mungu ametuagiza. Kwa hiyo Mungu anaagiza katika neno lake kwamba jambo jema ambalo Mungu ametuagiza ndio anataka nini kutoka kwetu katika yale mema. Anataka tutende haki, tupende rehema na tuende kwa unyenyekevu mbele zake Mungu. Ni kati ya yale ambayo Mungu ametuagiza yeye mwenyewe. Na wakati mwingine akasema kwamba katika Warumi mlango wa 12 mstari wa 2 tumesoma sana hayo kwamba katikati ya yale ambayo tunatakiwa ni yale yaliyo makusudio yake. Na hapo sema makusudio yake, tusibadilishe kufuata tabia ya ulimwengu, bali tubadilike tukitafuta ni nini yaliyo matamanio ya Mungu au yaliyo makusudio ya Mungu katika maisha yetu. Katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 12 tushasoma mstari tumeusoma mara nyingi, lakini kwa sababu tuko katika Biblia, chuo cha Biblia, lazima tusome mistari mara kwa mara. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini?
Na anachotaka ni mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa Mungu anakusudia sisi mara baada ya kupokea neema ya wokovu sasa tutende yale yaliyo mema, na ndio kusudio la Mungu sasa la kutuita, kwa sababu haya matendo mema ndiyo ambayo ametuagiza tupate kuenenda katika hayo kuanzia mwanzo. Katika Waefeso tulisoma tena Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 10. Na kwa hiyo yale mengine yote ambayo yametungwa kwa wanadamu, mwanadamu anaweza akasema kwamba kuna mambo mazuri ambayo nataka niyafanye, lakini hayo ambayo anayafanya ni uchafu kwa Mungu. Hebu tuangalie mfano mmoja mzuri. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza tunajua habari ya kuanguka kwa mfalme Sauli. Katika habari ya kuanguka kwa mfalme Sauli zimeandikwa habari mbili. Kuanguka kwa mfalme Sauli kulitokea katika hatua mbili tofauti. Hatua ya kwanza kuna wakati ambapo yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe aliona kwamba sasa niko vitani, maadui wanataka kunishambulia, na kwa sababu maadui wanataka kunishambulia, labda watanishinda kabla sijamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo akafanya nini? Akaenda akatoa sadaka. Alikuwa anatakiwa kutoa sadaka, mfalme ndio sio kazi yake kutoa sadaka. Kwa hiyo akaenda kutoa sadaka kuteketeza, akisubiri Samueli aje. Samueli alikuwa umefanya ujinga. Akasema lakini nimeona kwamba nimefanya jambo jema. Yaani kwake anaona amefanya nini? Amefanya jambo jema, lakini akaambiwa umefanya kiupumbavu, kwa sababu ungesubiri wakati wa Mungu, ungesubiri yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama hiyo haitoshi, katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 tuangalie tena habari inayofanana na hiyo pia ya anguko la pili ambao sasa ndio ilimalizia kabisa. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 iliyomalizia kabisa sasa anguko la Sauli katika kujaribu kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini akashindwa kuyatenda. Samueli wa kwanza mlango au sura ni ile ya 15 mstari wa 21. Naomba nisome habari ndefu kidogo, sababu nafikiri tusome habari ndefu kidogo hii. Tuanzie mstari wa 10 mpaka mstari wa 23. Samueli mlango wa 15, Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka 23. Tusome mistari kwa kupokezana tafadhali, ili tupate habari ya kuona. Unaweza kusema ninatenda matendo mema. Ile ya kwanza nimeiacha, lakini inafanana na hiyo. Ndio jinsi ambavyo Mungu alianza kumkataa Sauli, na inawezekana akaanza kumkataa na wewe pia, kwa sababu ya kile ambacho unakifanya sio maagizo ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Mungu ametaka mapenzi yake, lakini ninataka mimi kwa sababu ninaona hiki ni jambo ni jema. Tusome kupokezana na soma mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamwomba Bwana usiku kucha.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremka Gilgali.
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, Ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Ubarikiwe nimetimiza Sasa ingia katika anapoanza sema nimefanya nini? Nimetimiza amri ya Bwana. Tuangalie kama kweli alitimiza amri ya Bwana. Sasa ndio mahali ambapo tunaona kwamba tumefanya vizuri kwa utamaduni wetu, tunaona tumefanya vizuri, lakini sio vizuri. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe naosikia?
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Wow. Sasa anasema kwamba ni yani nimefanya jambo zuri. Yaani wewe mfalme, wewe Samueli, huwezi kuona nimefanya jambo zuri. Yaani wale ambao ni wabaya wabaya nimewaua, lakini ng'ombe wazuri, kondoo wazuri kwa nini? Nimewaacha ili tutoe sadaka kwa nani? Kwa Mungu wako.
Unaweza sema Mungu wako, yaani maana yake kwamba Sauli amefanya jambo jema sana. Kwanza Samuel anatakiwa mshukuru. Unatakiwa unishukuru, nimeacha ng'ombe wazuri kutoa sadaka. Unatakiwa uniambie kwamba umefanya vizuri mfalme, kwa sababu umeacha ng'ombe wazuri, nimefanya matendo mema, nimefanya jambo jema. Unatakiwa unishukuru mimi. 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema.
Basi Samweli akasema, ingawa umekuwa mwovu machoni pako mwenyewe, je, hufai kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akamtia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, agizo la Mungu hilo sasa, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Yeye kwa Samueli amesema, ambie Sauli amesema nifanye nini? Nimefanya mazuri kwa sababu nimekuletea sadaka nzuri, nimekuletea ng'ombe walionona, nimekuletea kondoo. Kwa hiyo hamna haja ya kwenda kutafuta tena sadaka. Nimeshakuletea kwanza wamateka, yaani kama vile nimefanya spoil, nimepata kwa wengine nikakuletea. Kwa hiyo natakiwa unishukuru kwanza wewe. So, lakini anasema hapana, wewe unaona umefanya mazuri lakini umefanya maovu machoni pa Bwana. Umefanya maovu. Unasema ni mazuri lakini sio mema, hapana, ni maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Nawe Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na kinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Mwisho ambao ni mbaya. Sad end. Mwisho mbaya wa huyu mfalme ambaye yeye aliona kwamba ametenda matendo mema, lakini haya matendo mema hayakutokana na roho ambayo imegeuka, roho ambayo imeokoka, roho ambayo inatii sauti ya Mungu. Kwa hiyo matendo mema pasipo kutii sauti ya Mungu ni ukorofi, ni ukaidi, ni kiburi mbele za Mungu, ni kama kufanya yaliyo mema mbele zako mwenyewe. Ni mara ngapi ambapo nasi pia tunajichukulia wakati mwingine kusema kwamba kwa sababu nimelazimika kufanya hivi, kwa sababu ilikuwa hivi, unaona kwamba umetenda matendo mema. Hapana. Mungu anataka nini kutoka kwetu? Kumpenda, kuonyesha rehema, kutenda kwenda kwa ukamilifu mbele zake na kutafuta yaliyo mapenzi yake, na mapenzi yake makamilifu ndiyo ambayo tupasa tupate kuyatenda. Nikwambie, unajua kuna wakati mwingine hata makanisani tunafanya mambo ambayo saa nyingine inawezekana ni chukizo, na kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, tunaweza tukafanya jambo ambalo ukaona ni jema, lakini kama haliendani na maagizo ya neno la Mungu, haijalishi, itakuwa tu ni kama nani, ni kama Sauli, kwamba unafanya kitu ambacho watu wakufurahie, watu wapende, kwa sababu hapa Sauli anachokifanya ni watu wapende kwamba nimeleta sadaka, nimeleta nyara, na hata mfalme. Hebu angalia anavyoambiwa, umewaangamiza Waamaleki wote, anasema ndio nimewaangamiza wote. Hivi aliangamiza wote kweli? Kwa nini? Ameleta Agagi, mfalme amemleta. Sasa yeye nani? Kama vile very very crazy. Anasema nimemaliza, mimi sijamaliza. Kwa hiyo ni kama kucheza na maneno na ndio kila ambacho sema kwamba umeleta sadaka, umeleta sadaka, umeleta sadaka fungu la 10 Kanisani. Na kama unatakiwa ulete fungu la kumi, labda unasema labda mimi natakiwa nilete sadaka fungu la kumi, nataka nilete 100,000, ukalete 70,000, ukasema wow, hakuna hata wengine wanaleta 1,000 moja, mimi nimeleta 70,000, nimeleta nyingi sana Bwana, nataka nipate heshima hata kwa mchungaji, hata kwa Mungu. Bado hujafanya nini? Hujatimiza lile ambalo ni kusudio. Kusudio la Mungu liko mahali pale pale, kama ni fungu la kumi ndio fungu la kumi. Ukitoa hapo kidogo mahali ufanya nini? Umeiba. Bado hujafanya. Ndio maana nyingi sana nasema Mungu mara nyingi sana huwa tunafanya mambo mengi sana tunamkosea Mungu. Sawa, wakati mwingine nakuja kwenye kizazi cha sasa hivi, nasema tunaita kizazi cha sasa hivi. Sema kwamba unajua mchungaji, pasipo kuwepo madisco huku kanisani, pasipo kuwepo hizi gitaa, pasipo kuwepo drums, pasipo kuwepo mambo kama haya, hawatakuja kanisani. Mchungaji, tumeweka tu ili watu waje kanisani. Kwani tumeweka ili watu wamekuja? Mungu ameagiza. Sawa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni matendo mema sana. Inaweza tukaona kwamba tunafanya favor ili kwamba Mungu apendezwe, lakini je, ni kitu ambacho Mungu ameagiza? Kama Mungu hajaagiza, hata kama kinatufurahisha namna gani, bado nini? Ni chukizo. Kwa hiyo matendo mema yaliyotungwa na wanadamu kwa kisingizio chochote cha nia njema bila kibali cha Mungu bado ni chukizo. Tuko pamoja? Sitaweza kusisitiza zaidi hapo. Hapa niendelee. Lakini kwa nini tunatenda matendo mema? Matendo haya mema, kifungu cha pili naomba nisome. Matendo haya mema yanafanywa kwa kutii amri za Mungu, ni matunda ya uthibitisho wa imani ya kweli na iliyo hai. Kwa sababu matendo yaliyo mema ambayo sasa yanatokana na neno la Mungu, sio matendo yale ambayo yanatokana na utashi wetu binafsi. Maneno mema yanayotokana na neno la Mungu kwa kutii amri za Mungu ni matunda au matokeo ya uthibitisho wa imani iliyo ya ukweli. Na inathibitisha kwamba hakika huyu mtu kweli amemwamini Yesu Kristo, ndio maana anafanya hivi. Na kwa njia hiyo waamini hudhihirisha kushukuru kwao, kuimarisha uhakikisho wao, kujenga ndugu zao, kupamba ukiri wa Injili, kuzuia midomo ya adui zao na kumtukuza Mungu ambaye kazi yake imeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili yake, ili kwa matunda ya utakatifu wawe na mwisho wa uzima wa milele. Kwa matendo mema yanathibitisha imani iliyo hai. Unapotenda matendo mema kwa yule ambaye amemwamini Mungu, amemwamini Yesu Kristo, ambaye matendo yanatokana na Mungu mwenyewe na yanasababishwa na kwanza na kitu ambacho Mungu amekitenda mwenyewe kwako, kinathibitisha kwanza imani iliyo hai. Na imani iliyo hai tushasoma tena katika Yakobo, na katika Yakobo mlango wa pili inathibitishwa. Sio kwamba tuzungumzie kipindi kilichopita kabla ya kwenda break. Kipindi tulisema kwamba matendo yanayozungumziwa na Yakobo si kwamba ni matendo ambayo yanaokoa, ila ni matendo yanayothibitisha kitu ambacho tayari kimeshafanyika kwa mtu. Nikazungumzia nikasema kwamba Yakobo hazungumzii matendo mema kama njia ambayo ni ya wokovu, ila anazungumzia matendo kama uthibitisho wa wokovu. Lazima tuweke mkazo sana mahali pale, kwa sababu pasipo kuweka mkazo itafika mahali tutaona tutafundisha kwamba Yakobo anapingana na Paulo. Hawapingani. Paulo anafundisha kwamba matendo mema hayaokoi. Yakobo anasema kwamba matendo mema yanathibitisha wokovu. Na ndio maana anasema katika ule mlango wa pili mstari wa 18, hapa nisome tu pale kwa haraka, 18, 19, 18 na 22 kama ilivyoandikwa kwenye notes zako. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Mstari 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda mema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu Usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Niulize swali, ni kipi kilianza kwa Ibrahimu? Aliamini kwanza au alifanya matendo mema kwanza? Aliamini kwanza. Mara baada ya kuamini ndiyo sasa akafanya matendo ambayo yalitakiwa kuthibitisha kwamba amemwamini Mungu. Akapasha tohara wale ambao walizaliwa ndani yake, wakapasha tohara, lakini pia alipoambiwa kwamba mtoe sadaka mtoto wake akafanya. Haya yote yalitokana kwanza, alikuwa ameshaitwa na Mungu na akakubali kumfuata Mungu. Kwa hiyo kilichoanza ni kuamini, na mara baada ya kuamini akathibitisha kwamba Mungu yes, unampenda Mungu ndio, nitoe mtoto sadaka, akamtoa. Kwa sababu nini? Anathibitisha kwamba huyu Mungu aliyemwamini ni Mungu ambaye pia ikilazimu hata huyu Isaka ambaye Mungu umenipa utamfufua mwenyewe, kwa sababu wewe ni Mungu, unaweza, nimekuamini wewe. Kwa hiyo alimwamini Mungu kwanza, ilithibitisha matendo yake, na sio hiyo tu, lakini wako wengi ambao yako mengi ambayo yametendeka ambayo yalithibitishwa kwa njia ya matendo. Sisi pia katika Waefeso tunapatia wokovu na uelewa kwamba neema kwa njia ya imani haikutokana na matendo ya mtu awaye yote, ni kipawa cha Mungu, mtu awaye yote asije akajisifu. Lakini tuliumbwa ili tutende nini? Matendo mema. Sasa ukisema nimeokoka, sawa, kuokoka ni sawa, kila mtu anasema nimeokoka. Hivi kuna thermometer ya kupima wokovu? Mimi ndio inapima labda inapima huo wokovu, ima wokovu wako umeokoka. Kila mtu atasema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Kinachothibitisha nini? Matendo sasa. Yaani unavyoenenda inathibitisha kwamba kila ambacho nakisema kiko sahihi. Unaweza kusema kwamba Mungu yupo, anasema Yakobo anatuambia, hata shetani anasema Mungu yupo. Wewe ukisema tu, ndio maana anasema kwamba si tu kusema Bwana Bwana, si tu kusema Yesu asifiwe, si kusema tumsifu Yesu haitoshi. Lazima matendo yafuate sasa kile ambacho tumesema tumefanya nini? Tumekiamini. Nimemwamini Yesu Kristo, ndio. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni jinsi gani katika mwenendo wako kama Mkristo unaonyesha ule ubwana ambao Kristo anayatawala maisha yako, au bado unajitawala mwenyewe? Kujitawala mwenyewe maana yake ni kwamba bado Kristo hajawa Bwana ambaye ataweza kutawala. Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba imani iliyo hai na kwamba wale ambao wanaamini sasa, wale ambao ni Wakristo wanadhihirisha kushukuru kwao, na huku kushukuru lazima ni kushukuru, sio kushukuru tu, lakini pia kunaimarisha uhakikisho. Sasa lazima uhakikishe, na huku uhakikisho busome katika Petro wa pili kwamba uhakikisho wa kile ambacho nimekiamini na uhakikisho wake ninaupata kwa jinsi ambavyo sasa ninaonyesha kwa mwenendo wangu, kwa matendo yangu. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Mstari tena inawezekana kwa nisome tena kwa nidhamu tafadhali, ili nawe pia uwe macho kuitetea imani yako, kuitetea, kuonyesha matendo kwamba kweli nami niko hai. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 hapa nianzie. Petro wa pili mlango wa kwanza, nilikuwa nimeenda mlango wa pili samahani. Hapa nianzie mstari wa 3 mpaka mstari wa 11 pale tutaishia mara 11. Kwa kuwa uweza wake Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima wa utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Tena kwa hayo akatukirimia alikuwa mno, tazama, ili kwamba siku zote kuwa washirika wa tabia ya Mungu, mkiwa
Jitahidi sana kwa upande wenu. Angalia maneno. Mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa,
Endelea. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Angalia jinsi anavyozungumzia maneno hayo kwamba yaani katika kujitahidi kule ambapo tunajitahidi, Petro anawaambia wale ambao ni wamepokea neema ya kumjua Yesu Kristo, ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndio sisi sasa tulioko mahali hapa, na sisi wote ambao tunaisikia hii sauti, tunaambiwa kwamba wale wote ambao tumeipokea hii neema tunatakiwa tujitahidi sana na katika utauwa, godliness, katika utauwa wetu upendano wa undugu, na katika upendano wa undugu upendo, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe matunda. Tuonyeshaje matunda? Ndio unaotesha mti. Unapootesha mti unamea, unakuwa, unategemea upate nini? Matunda. Kusudio la mti sio of course kuna miti ambayo ni ya mbao, kuna miti ambayo ni ya kivuli, kuna miti ambayo ni ornamental, ni ya mapambo. Lakini mara nyingi unapootesha mti wa matunda unategemea uone tunda. Ukiotesha mti wa embe upate embe ndani yake. Ikiwa ni msitu mpaka utakata huo kuni. Hadi kadhalika kwa Kristo. Unaposema mimi nimeokoka, nimemwamini Yesu Kristo, haya matendo sasa ni matunda ya kile ambacho tumesema kwamba tumekiamini. Ndio maana nasema kwamba tuwe ni watu ambao tunazaa matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye aliyekuwa na hayo, asiyekuwa na hayo, yani yeye asiyekuwa na hayo matunda ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Huu mstari kwa Kiswahili una wepesi kidogo, lakini katika Kiingereza, katika King James una uzito. Make sure you are holy and ensure. Anasema kwamba kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Kwa hiyo tukijitahidi kuonyesha kwamba kwa matunda mema kwamba sisi ni Wakristo, tumemfahamu Yesu Kristo na tukayaonyesha hayo, maana yake kwamba tunaonyesha uhakikisho wa kile ambacho tumekiamini. Uhakikisho unaonekana kwa pale ambapo tunafanya nini? Tunazaa matunda. Ni hakikisho. Na ndio maana wakati mwingine sana napenda sana kwamba Mkristo, nimeshazungumza tena mara nyingi sana madarasa mengine, lakini sana mchungaji anapenda kwamba aone Mkristo kwamba anakuwa katika neema ya kumjua Yesu Kristo. Napenda kuona kwamba wanafunzi wa chuo cha Biblia kuanzia alipoingia, kuna mambo alikuwa anayafahamu, kuna mambo alikuwa hayafahamu, yanazidi kumfanya aendelee kukua katika neema ya kumjua Yesu Kristo zaidi na zaidi na zaidi, na wala si kuendelea kukaa ndani ya udumavu peke yake. Na hiyo itakuwa ni uhakikisho wa kile ambacho tumesema kwamba umekikiri. Lakini pia kunakuwa na ushuhuda. Kwa hiyo kujenga ndugu, matunda mema yanatusaidia kwamba tunawajenga wengine katika hali ya ushuhuda wa kile ambacho tunajua kwamba tutakiri kwamba tumekijua au tumekiamini. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16, nuru yenu na ing'ae. Hayo ni matunda pia, na huo ni ushuhuda. Kwa hiyo lazima tunashuhudia wengine, na katika kushuhudia tunawajenga. Hapo sema nuru ing'ae, maana yake ni kwamba watu walio gizani wakiona yule fulani, yule ambaye ameokoka ndio anafanya vile, yule ambaye ameokoka sasa hivi, yule ambaye alikuwa mbaya kuanzia ameokoka sasa hivi anafanya hivi.
Nuru inafanya nini? Inang'aa. Nasema kwamba huwezi kuwasha taa na kuiweka chini. Unafanya nini? Unaiweka juu ili kwamba ipate kuwa ni ushuhuda pia na kuwajenga wale ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Lakini pia ni njia mojawapo ya kuweza kuipamba Injili, kupamba ukiri wa Injili. Ukiri wa Injili unapambwaje? Katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa kwanza, hapa tusome, usichoke kufungua Biblia tafadhali, ndio msingi wetu. Msingi wetu wa ukiri wa imani si tu makaratasi, ila lazima ujengwe katika msingi ambao ni neno la Mungu. Vifungu vyote vilivyoko hapo chini inatakiwa uvisome vyote, na ndio kina support kile ambacho kinafundishwa. Wowote katika Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa kwanza, wote walio chini ya kongo hali ya utumwa na wahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote, jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Wakati mwingine usitaki, ni Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa kwanza, usitaki jina la Bwana litukanwe. Kwa hiyo matendo mema yanapamba ukiri wa imani. Nimesema nimemwamini Yesu Kristo, lazima uhakikishe kwamba jina la Yesu Kristo lisitukanwe kwa ajili ya matendo. Wakati mwingine unakutana mtu amesema ameokoka na anafika mahali kabisa aenda kushuhudia habari za Yesu Kristo, lakini mambo ambayo anayatenda yule mtu ambaye anasema kwamba amemkiri Yesu Kristo, mtu aliyeko pembeni ambaye hajaokoka anasema kama Ukristo ndio huo, nafuu ni simwamini Yesu Kristo. Wakati mwingine kuna clips zinatembea mitandaoni. Naomba samahani ni nje ya somo kidogo, lakini naomba tu niseme. Kuna clips zingine ambazo zinatembea mitandaoni zinaonyesha makanisa au watumishi mbalimbali. Ukitafakari sana na unatumia jina la Yesu Kristo, ukitafakari sana unashindwa kuelewa kwamba ni kwamba wanafanya makusudi kutukana jina la Yesu Kristo au ni watu wanawatumia ili kutukana Ukristo. It's very shame. Ni jambo la aibu kuona kwamba kitendo ambacho labda mchungaji anakifanya kanisani na anajiita kwamba ni mtumishi, ni mtu wa neno la Mungu na anawaongoza pia watu ambao na wenyewe wanasema wameokoka, lakini vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo hata mtu ambaye ni mpagani hawezi kufanya. Very shame. Jina la Kristo linatukanwa. Na siku za karibuni na clip ambayo imetumwa, of course, kuna group ambayo niko pamoja na watu wengi wanajua kwamba mimi ni mchungaji, sasa ingine wanatumia, wanaambia mchungaji hapo toa maoni yako. Mimi jambo moja tunasemaga tu neno moja. Watu wangu wanahangaika kukosa maarifa. Hivyo tu. Yaani nikicomment hivi imetosha, wala sitaki mjadala. Watu wangu wanahangaika kufanya nini? Kukosa maarifa, kwa sababu wamekosa kufahamu ni nini ambacho ni msingi na ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo nikishamtumia mtu hivyo na wenyewe wakae watafakari, sababu siwezi kuingia pale katika mjadala ambao hauna mwisho ulio mwema. Sasa kwenye group unakuta kuna mwingine ambaye ni sio Mkristo. Mwingine akasema ndio maana mimi siupendi Ukristo. Unacheki? Sasa yani kutokana na hiyo jinsi alivyoona yule mchungaji amefanya, anasema ndio maana mimi siupendi Ukristo. Lakini kumbuka mchungaji ameshasema nini? Watu wangu wanaangalia kukosa maarifa. Mungu neno la Mungu anatuambia ni kondoo, ni mbwa mwitu ambaye amevaa ngozi ya kondoo kwa ajili ya kwenda kuharibu kondoo. Lakini pia wale ambao sasa wameokoka, kwa nini wenyewe wanafanya vile? Hakuna matendo, hakuna matunda ambayo yameonekana ambayo ni matunda ya kupamba ukiri wa imani. Lakini pia ili sasa tuweze kufanya jambo jema, lazima tuweze kuzuia midomo ya wale wote ambao wanafanya mambo maovu. Kwa hiyo tuweze kuzuia midomo ya wale wote ambao midomo ya maadui itazuiliwa tu kwa kuenenda na kutenda matendo yaliyo mema. Midomo ya adui itazuiliwa, itazimwa tu pale ambapo tutatenda matendo yaliyo mema na pia tuweze kumtukuza Mungu. Na midomo ya adui kwa itazimwa katika Petro Mlango wa pili mstari wa 15, unaweza kusoma mahali pale kwa wakati wako, lakini midomo ya adui inazimwa kabisa. Petro wa kwanza, na tuko mahali pale, unaweza kusoma kabisa hapo. Tuko pale pale kwenye Petro. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12, jinsi Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15, jinsi ya kuizima midomo ya wale ambao baada ya nyuma kidogo, ili kwamba tupate picha kamili. Tiini kila kiamriwacho na watu, mstari wa 13, kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Sasa tunaanza kwenye ile mwanzo kabisa, matendo mema, kwa maana kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Oh, lazima tujue jinsi gani ambavyo tunaweza tukaziba midomo ya wale wote ambao wanalitukana jina la Kristo. Sema nimeokoka, maisha yako pia lazima yaonyeshe wokovu. Maisha yako lazima yaonyeshe kwamba ni nini ambacho kinaipasa injili ya Yesu Kristo, ili akitokea mtu yoyote asipate sababu yoyote ya kutukana Ukristo au ya kulitukana jina la Yesu Kristo. Na hayo tunayafanya kwa utukufu wa Mungu, na kwa sababu ndio jinsi ambavyo tumeumbiwa hivyo tulipookolewa kwa neema kwa njia ya imani, ili kwamba tupate sasa na sisi kuonyesha. Abraham alipoamini alionyesha, na wengine wote ambao pia walifanya walionyesha kwa matendo, kwa matendo na kwa matendo. Sura ya 16 kifungu cha 3 kinatuambia ni kwa jinsi gani sasa tunaweza tukayatenda hayo matendo mema. Nimesema tena kwamba unaweza ukasema wewe unatenda matendo mema, ukafanya jambo jema kabisa, lakini kumbe ni baya. Ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza uwezo wao wa kufanya matendo mema, naomba nisome hapo. Uwezo wao wa kufanya matendo mema hautokani na wao wenyewe, bali kabisa hutokana kwa Roho wa Kristo mwenyewe, na ili hapa niishie mahali na Kristo mwenyewe. Sasa sawa, mimi nadhani nitende matendo mema, lakini bado yale matendo mema lazima yaambatane na Kristo. Nje ya Kristo maana yake ni kwamba utakuwa unatenda ya kwako mwenyewe kama Sauli alivyofanya. Yataonekana mema machoni pa watu, lakini ni mabaya kwa sababu hayaambatani na Kristo. Nishatoa mfano mmoja mzuri siku moja. Nafikiri nishatoa katika somo hili hapa. Hebu fikiri kwamba wewe ni Mkristo. Sawa? Ni Mkristo na ukapita mahali ukakuta mtoto analia au mtoto amekosa ada ya kwenda shule. Ukaenda mahali ukaiba pesa, ukaenda kumpa yule mtoto ili aende shule. Umetaka kufanya matendo mema, hujafanya matendo mema? Umekuta wewe ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia, ukakuta mtoto analia kabisa, amekosa ada, analia, anakosa, au saa nyingine hata sio ada, inawezekana kusema utasubiri. Labda katika critical, katika hali ambayo ni mbaya, inawezekana unataka kusema mtoto labda inawezekana akafa. Kwa hiyo ukafanya jambo ambalo ukaenda kuiba pesa mahali ili umsaidie ili kwamba apate afya tena au apate uzima au apate uhai. Umetenda jema, umetenda baya, au hujatenda jema? Umetenda jema.
Tenda baya kwa nia njema.
Kwa hiyo
Tenda jema kupitia baya. Tenda jema kupitia baya.
umetenda baya.
Tenda baya.
Inabakia ni pale pale, kwa sababu haya matendo mema ambayo hayatokani na nini? Na maagizo ya Mungu. Kwa bado ni mabaya yale yale. Na ndio maana tunasema kwamba ili sasa upate uwezo wa kuyatenda yaliyo mema, sio tunavyotamani sisi, ila ni kama Mungu mwenyewe anavyotuagiza. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana mlango ule wa 15, kuna mfano ule wa mimi ni mzabibu, sio? Yesu anasema ni mzabibu, na kwa sasa mahali pale nitaelezea tu kidogo. Anasema kwamba katika mzabibu sasa Kwamba tawi lipate kuzaa, yani ile tawi linapotoka liwe na maua kule, maua baadaye yapate matunda, alafu matunda yaning'inie vizuri. Sifa sio tawi peke yake, sifa ni nini? Shina. Shina ndio limeishia mpaka ule tawi likapata kuzaa matunda ambayo ni mazuri. Kwa bado tupate kujua kwamba mimi kama Mkristo nimeweza tu kufanya yale yaliyo mema ambayo Mungu ameniagiza kwa sababu ya yule Kristo aliye ndani yangu. Kwa sababu mimi nimeshikamana na Kristo, na ninaposhikamana na Kristo ninatafuta kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Kwa hiyo Roho wa Kristo aliyeko ndani yetu ndiye ambaye anatuvuta pia tupate kuyatenda yaliyo mema. Na yaliyo mema hayatokani na jitihada zetu sisi wenyewe. Tunaweza kujitahidi sana, lakini tunashukuru kwa ajili ya Mungu kwa sababu tukiwa ndani yake yeye anatuwezesha kutenda yale yaliyo mema. Ili waweze kuwezeshwa katika hayo zaidi ya zile neema ambazo tayari wamezipokea, inahitaji mvuto halisi wa Roho Mtakatifu, yeye yule hufanya kazi ndani yao, ndani ya wale ambao wameamini, kutaka na kutenda na mapenzi yake mema. Lakini hawapaswi kuzembea kana kwamba hawakulazimika kutekeleza wajibu wote isipokuwa mwendo maalum wa Roho. Lakini hawapaswi kufanya bidii katika kuchochea, lakini wanapaswa kufanya bidii katika kuchochea neema ya Mungu iliyo ndani yao. Kwa lazima pia Mungu ndiye anatenda. Katika Wafilipi tunaambiwa kwamba yeye anatenda, na katika anasema naweza yeye yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo yeye ndio anatutia nguvu ya kutenda, sio sisi wenyewe. Na sio tu yeye peke yake, lakini pia tunaambiwa pia lazima tuweke jitihada. Lazima tuweke jitihada. Tuweze kusema kwamba mimi kwa mfano, tunaweza kusema kwamba mojawapo kati ya matendo mema ya kawaida kabisa, labda unatakiwa uende maombi, si ndio? Yaani mojawapo ya kawaida kabisa, sio kwenda kumuomba Mungu, ametuagiza tupate kumuomba na kuabudu kule ibadani. Unatakiwa pia uchukue hatua ya kuamka na kudress na kuvaa na kujiandaa kwenda nini? Kule ibadani. Huwezi kusema kwamba mimi Roho wa Mungu hajaniambia. Lazima uweze kuchochea, uweze kufanya kile ambacho kinakustahili. Unatakiwa ufike mahali pa kutoa sadaka, unatakiwa ufanye kazi ili Mungu abariki utoe sadaka, upate kutoa sadaka na kumpa mtu ambaye ana uhitaji. Unasema mimi nakaa tu hivi si so Mungu hajanipa. So Mungu hajanipa ndio maana sitapata sadaka kukupa. Mungu ametupa pia njia ya kufanya kazi na kujibidisha ili kwamba na sisi tuweze kujua jinsi ambavyo tutatenda pia yaliyo mema, ili kwamba katika yeye pia apate kutukuzwa, kupitia yeye ndani yetu pia apate kutukuzwa. Kwa hiyo lazima tunatakiwa kufanya bidii kuchochea neema hiyo iliyo ndani, na hiyo bidii tutachochea katika Wafilipi mlango wa pili. Jinsi ya kuchochea Wafilipi mlango wa pili, na tusome mahali pale kabla ya Wafilipi. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 12. Nasoma 12 na 13, sababu 13 tumezungumzia hapo juu ili kwamba tuchanganye kwa pamoja. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Kiambia mtu katika Kiingereza sema work out your own salvation with fear and trembling. Yaani ukisoma katika lugha ya Kiingereza, usiposoma vizuri mstari, ni kama vile Paulo anawaambia Wafilipi wajitahidi waokoke wenyewe. Hapana. Issue hapa sio nini? Sio kujitahidi waokoke wenyewe, ila wajitahidi wathibitishe wameshaokoka sasa, wajithibitishe, sababu hapo juu tayari kuna mahali ameshazungumzia mahali pengine. Kwa lazima wathibitishe, na katika kuthibitisha wathibitishe wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiliza kusudi lake jema. Yeye mwenyewe ndio anataka, lakini pia ndio anatupa nguvu, lakini pia lazima Tuhimize, lazima tuchochee, lazima tufanye bidii kwa uoga pia na hata kutetemeka. Tujue ni jinsi gani ambavyo tutafanya yale ambayo yanapendeza Mungu. 16:4 ikatuambia hivi, hao ambao kwa utii wao wanafikia kilele kikuu zaidi kinachowezekana katika maisha haya wako mbali sana na uwezo wa kujitawala na kufanya zaidi ambavyo Mungu anataka, kwa kuwa wanapungukiwa na mengi ambayo katika wajibu wao wanapaswa kufanya. Yo, sasa wengine, wakati mwingine unaweza kusema kwamba nimejitahidi, nimefanya mambo mengi, nimejitahidi, nimefanya, nimejitahidi, nimefanya. Lakini kwa gap iliyopo, kwa umbali uliopo, bado hatuwezi kusema kwamba tumejitahidi, tumefanya mambo mazuri. Hapana. Pamoja na tumejitahidi sana, tumechochea sana kufanya mambo mazuri mengi. Kama nimeenda kanisani, nimefanya hiki, nimetoa sadaka, nimefanya maombi, nimetembelea wagonjwa, nimefanya ambao wanahitaji. Lakini bado tunaambiwa kwamba tumepungukiwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa bado kuna vita vya mwili na roho vinapambana. Mwili unataka hiki, roho inataka hiki. Mwili unataka hiki, roho inataka. Kwa hiyo kuna mapambano ambayo bado yako katikati ya mwanadamu ambaye anaendelea kuishi katika maisha haya. Lakini bado mwisho yote, hata kama tukafanya vizuri kabisa, tuseme tu kama jinsi ambavyo Yesu alisema kwamba tukifanya yale yote ambayo tumefanya, tuseme tu sisi ni watumwa tusio na faida, tusio stahili. Kile ambacho nimekifanya nimefanya tu. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kujipiga kifua useme kwamba Mungu huwezi kuona kwamba nimefanya. Unajua wakati mwingine ndio kuna maombi ambayo wakati mwingine tunaombaga, bosa nyingine huwa anajaribu kutafakari, kujaribu kutafakari kitheolojia na maombi mengine ambayo tunafanya. Sema Mungu angalia jinsi ambavyo nilienda kanisani, Mungu angalia nilivyokuwa nakuimbia, Mungu angalia ulikuwa ufanye vile ili Mungu akulipe. Tuko pamoja? Sawa, ni kweli Mungu anakumbuka kazi zetu ambazo kazi zetu njema ambazo sababu tumeshazungumza hapo ni kwamba zinajenga hakikisho, zinathibitisha kushukuru kwetu, zinapamba ukiri wetu wa imani, yale yote yako katika package ya pamoja Mungu anayaweka. Lakini isifike mahali sasa tuanze kudai kama vile sisi tuna Mungu tumekukopesha Mungu. Sasa kuna wakati watu wanasema kwamba tunamkopesha Mungu. Mshasikia pia hiyo theolojia kwamba tunamkopesha Mungu ili kwamba siku ambapo nikihitaji nimdai Mungu. Mungu nakumbuka siku moja nilitoa sadaka. Na Mungu nakumbuka siku moja nilifanya kile. Mungu Tukishafanya hivyo tusemeje? Ni unprofitable servants. Katika kitabu cha Luka mlango 17 tutasoma mbele, tutasoma pale mbele, tutafika tena. Tutasoma mbele lakini ambayo tulisoma hapa sasa hivi. Sababu nimeshazungumzia ili kwamba tunapofika kule mbele sitaisoma tena. Katika Luka mlango wa 17 mstari wa 10 nasema kwamba ukishafanya haya yote ambayo umeyafanya, hakuna haja ya kujivuna wala hamna mahali pa kujipiga kifua. 17:10 akasema kwanza mstari wa 7, lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Yaani ukiwa na mtumwa wako huwezi kumuita, huwezi kumpa heshima kubwa sana. Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, nifunge, unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Kuna haja ya kusema mfalme, yaani okay, bora mtumishi wako. Kwa context tunayozungumzia hapa ni context ya jeuri na utumwa na wafanyakazi jinsi walivyokuwa nao. Wakishatumika, hakuna jinsi ambavyo mtumwa au bosi anaweza kumwambia mfanyakazi na kushukuru sana kwa kuniletea chakula. Hapana. Na hata kama akimshukuru, jibu lake litakuwa ni nini? Mstari wa 10. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yale mlioagizwa, tukishafanya yale mapenzi ya Mungu, tukishafanya yale ambayo tunasema kwamba ni kufuatana jinsi ambavyo tumeagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Na kweli tumefanya tu yale ambayo tumeambiwa tufanye. Yaani tumefanya tu.
Hata kama umehubiri kiasi gani, huwezi kusema mwisho wa siku kwamba nimefanya vizuri sana, kwa hiyo nahitaji Mungu anitambue. Hapana, we are unprofitable servants, ni watumwa ambao tumefanya lile ambalo tu tumeagizwa tufanye, tumefanya katika kiwango kile ambacho tumehitaji kufanya. Kwa hiyo hatuwezi kwa kutenda mema, hatuwezi kwa kutenda mema, matendo yetu bora au matendo yetu bora kustahili msamaha wa dhambi au uzima wa milele katika mkono wa Mungu, kwa sababu ya tofauti kubwa zaidi iliyo kati ya hao na utukufu ujao na umbali ambao usio na kikomo ulio kati yetu na Mungu, ambaye kupitia hayo hatuwezi kufaidika wala kutosheleza deni la dhambi zetu za awali. Kwa lugha rahisi, kwa kifupi ni kwamba kinachozungumziwa hapo, tunapozungumzia habari ya matendo mema na msamaha wa dhambi, havitokani au haviwezi kuleta ondoleo la dhambi. Huwezi kusema kwamba nimefanya matendo haya mema kwa kiwango hiki ili kwamba sasa nipate msamaha wa dhambi au nipate uzima wa milele. Hapana. Kustahili msamaha wa dhambi haiwezekani kabisa, kwa sababu kwanza yale matendo mema yote ambayo tunayafanya ni uchafu tu mbele za Mungu. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tutafute njia ya kufikia Mungu, wala si kwa matendo. Mtu awaye yote asije akajisifu. Katika kitabu cha Warumi, tuanzie mahali pale kabla kwenda break. Katika Warumi mlango ule wa 3 mstari wa 20, Warumi mlango wa 3 mstari wa 20, jinsi ambavyo hakika na ni hakikisho kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujivuna kwa matendo. Nasemaga tena mara nyingi, kama watu wangekuwa wanahesabiwa haki kwa matendo, kuna wenzetu ambao hawamwamini Yesu Kristo wangeenda mbinguni haraka kuliko sisi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu haangalie matendo, kwa sababu matendo yetu hayana jinsi ambavyo yanaweza kupata nafasi kwa Mungu. Hamna. Katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 20, kwanza tuanzie 29, basi twajua kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo hakuna mwenye haki hata mmoja kwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya matendo ambayo tumeyatenda yaliyo mema. Labda nimetunza hiki sheria hii, nimekuwa Mkristo mwaminifu, nimefanya jambo hili, nimefanya jambo lile, nimekuwa Msamaria mwema. Kwa hiyo labda ni tunatakiwa tuyafanye yale matendo, lakini si kwa sababu ya kuhitaji msamaha wa dhambi. Hapana. Katika mlango wa 4 mstari wa 6 akaendelea kusema, kama vile Daudi au anavyo uheri wa mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Hiyo heri wale waliosamehewa dhambi yao, makosa yao, na waliositiriwa dhambi zao, si kwa sababu ya matendo. Matendo kama matendo hayatupi uhakikisho wa msamaha wa dhambi. Hebu tusimame mahali pale kwanza, tuende break kidogo, kisha tutamalizia mahali pale kuendelea. Okay, naomba tuendelee. Tuendelee pale pale katika kifungu kile cha 5. Cha 5 mahali tulipoishia tulikwenda break. Hatuwezi kwa matendo yetu bora, kile lolote ambalo tunalifanya, matendo ambayo tunaweza tukaita matendo bora, matendo mazuri, hatuwezi kustahili msamaha wa dhambi au uzima wa milele katika mkono wa Mungu, kutoka kwa mkono wa Mungu haiwezekani, kwa sababu ya tofauti kubwa iliyoko kati ya mwanadamu na hata utukufu ujao. Kuna umbali usio na kikomo ulio kati yetu na Mungu, infinite distance. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sisi tunaweza tukafanya jambo la kumpendezesha Mungu ili kwamba kwa matendo yangu nayoyafanya Mungu afurahie. Hapana. Ndio tunatakiwa tuyatende, lakini Lakini si kwa ajili ya wokovu au msamaha wa dhambi. Lakini wakati tumefanya yote ambayo tunawezayo kuyafanya kama wajibu wetu ambao tumeagizwa tufanye. Sasa nimesema kuanzia pale mwanzo kwamba imani pasipo matendo ni bure, lakini sasa tunapoyafanya kuyathibitisha yale, ndio tukasema kwamba tukishayafanya hayo yote kama inavyostahili, tumefanya ila ni wajibu wetu na ni watumishi wasio na faida. Ndio bado tulisema ule mfano ambao Yesu Kristo alitoa kwa watumwa na watumishi. Kisha aambiwa kwamba sasa mimi ni master, nimetoka kazi, nimetoka shambani na mtumishi wangu na mfanyakazi wangu pale, anapopokea jembe, anapopokea vifaa vyangu, anapo nini kuniandalia chakula, mwisho wa siku siwezi kumwambia kwamba, hawezi kujivuna kwamba nimefanya kazi kubwa ya kumsaidia huyu master. Hapana, amefanya kazi ambayo ni kweli, lakini amefanya wajibu ambao ni wajibu wake. Lazima ni a profitable servant, mtumwa, mtumishi. Hali kadhalika sisi katika kiwango kile kile ambacho tunajiweka na Mungu, mwisho wa siku lazima tuseme kwamba tunachokifanya, yale matendo mazuri tunayoyafanya yote, tunafanya tu kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuyafanya. Kwa sababu hiyo basi, jinsi yalivyo mema yanatokana na Roho wake peke yake, na jinsi yanavyotendwa nasi yametiwa unajisi na kuchanganyikana udhaifu na wingi wa kutokamilika, hata wasiweze kustahimili ukali wa hukumu ya Mungu. Na yote ni matokeo ya yale ambayo Mungu ameagiza yapate kufanyika. Ni Roho wa Mungu anapanga yale yapate kutendeka. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Galatia mlango ule wa 5, tunapoangalia kwamba yale yote ambayo tunatenda, yaani yale ambayo yanaandikwa mahali pale ni tunda la Roho. Kwa hiyo ni matokeo ya kazi njema ambayo Roho wa Mungu anaifanya ndani yetu. Galatia mlango ule wa 5 mstari wa 22 na mistari mingine michache pale chini. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa maana nyingine, haya yote ni kama kitu kimezaliwa, ni tunda, yani ni tokeo la Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu. Jiulize mwenyewe, katika kutenda kwangu mema, mimi ni mtu mwenye upendo? Kama ni mtu mwenye upendo, huwezi kujipiga kifua ukajivuna kwamba kwa nini nyinyi msipende? Kwani mimi ni mtu mzuri, najua sana jinsi ya kupenda. Ni tunda la nini? La Roho. Kwa sababu Roho wa Mungu aliyeko ndani yako ndiye amefanya uonyeshe upendo, furaha, amani, uvumilivu. Hapo kuna uvumilivu katikati ya mambo ambayo yanajitokeza ambayo pengine yangekukatisha tamaa. Uvumilivu ambao unajitokeza katikati yako. Hakuna mahali uweze kujipiga kifua sema kwamba ulishindwa kuvumilia kama mimi. Mbona mimi nimeweza kuvumilia wakati wengine bado tunaambiwa ni tunda la Roho. Ni Roho wa Kristo aliyeko ndani yako amekupa uwezo huo wa kuweza kubeba katika hali ngumu na kuweza kuvumilia na hata pengine ukaweza kuvuka. Utu wema, fadhili, yale yote ambayo yameandikwa mahali pale ni tunaambiwa ni tunda la Roho. Na haya yote yanapofanywa sasa na mwanadamu, yanapofanywa na mwanadamu kutokana na asili ya dhambi iliyoko ndani yetu, hayatendeki katika ukamilifu. Kwa hiyo unapozungumzia maana habari ya upendo, utaonyesha upendo, lakini upendo utakuwa na uchanganyikanyo wa udhaifu ambao uko ndani yake utokamilika. Kwa hata kama utasema mimi nampenda rafiki yangu, nampenda ndugu yangu, lakini kutakuwa tu na ka element ka wivu ndani yake na hasira na uchungu ndani yake ambao ni asili ya dhambi. Upendo ambao ni ukamilifu ni upendo wa Mungu peke yake. Upendo ambao umekamilika ambao unaweza kusema ni perfect love, ni ule ambao ni upendo wa Mungu ambao alitupenda Bila kuwa na sababu yoyote kwamba tupate kupendwa. Ukisema unapenda hata mwenzako kule bwenini, sawa, utampenda leo, utamuonyesha, utakuwa mambo mazuri mengi, lakini kutokana na udhaifu ambao unatokana na unajisi na dhambi yetu ya asili, utamfanyia jambo jema leo, kesho utamsema kwa mtu mwingine. Utakosa upendo wa Kristo. Kwa hiyo lazima tutambue pia yale matendo mema tunayoyafanya wakati mwingine yamechanganyikana na hii hali ya kibinadamu kawaida ya unajisi wa maisha yetu ambayo tunaishi. Na ndio maana akasema kwamba katika Isaya mlango wa 64, kitabu kile cha Isaya ya kuhusu matendo mema, wewe jiulize tu au jiulize ni matendo gani mema ambayo nimeweza kuyatenda au nimekuwa nikiwa nayatenda. Isaya mlango wa 64 mstari wa 6 tunaambiwa kwamba Isaya 64 mstari wa 6, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki, yaani matendo mema, matendo yote mazuri yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tunanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo majani yaliyokauka. Kwa wakati mwingine usijitafakari sana kwamba nimetenda mambo mema, kwa hiyo tunda la Roho linatuwezesha kutenda, lakini kwa ajili ya unajisi na hali iliyoko ndani yetu bado Mungu anaona tu kwamba ni uchafu. Huu ni uchafu. Pasipo kumweka Yesu Kristo. Yanaonekana ni mema tu pale ambapo Kristo anakuwa kwenye picha pale mwanzoni. Kifungu cha 6 kinasema, lakini ijapokuwa nafsi za waamini zinakubaliwa kwa njia ya Kristo, matendo yao mema pia yanakubalika ndani yake. Wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo, wale wote ambao wameitwa na yeye, wale wote ambao wamefanyika wana, wale wote ambao wamehesabiwa haki, wale wote ambao katika wito bado wanaendelea kutakaswa, wanapotenda matendo mema sasa, yale matendo mema yanakubalika na Kristo mwenyewe. Yaani yanakuwa kama vile ni yanawafuata. Yale matendo yanawafuata ni kama accompaniment ya kile ambacho wamekipokea. Wale ambao yanakubalika ndani yake. Lakini si kwamba yanapokubalika, si kana kwamba katika maisha haya hawana lawama kabisa, wala lawama mbele za Mungu. Pamoja na hayo kwamba yale matendo kama jinsi Abrahamu alivyokubalika, kama jinsi ambavyo Rahabu alikubalika, kama jinsi ambavyo walikubalika, lakini pamoja na kwamba wamekubalika, si kwamba sasa yale matendo yanawasafisha kwamba wao ni watu wazuri kabisa, kwamba hawana lawama. Hapana. Lakini yeye akiwatazama katika mwanawe, kinachofanya yale matendo yakubalike si mwanadamu kama jinsi alivyo, ila mwanadamu anayeangaliwa kwa kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana nasema kwamba lakini yeye, yaani Mungu, akiwatazama wanadamu katika mwanawe, katika Yesu Kristo, anapendezwa kupokea na kuwatabisha kile kilicho safi, kuthawabisha kile kilicho safi, yani kama kukipa heshima kile ambacho kilicho safi, ingawa kinaambatana na udhaifu mwingi na kutokukamilika kwingi. Kinachofanya tukubalike au matendo yetu yakubalike si sisi, sio sisi, ila ni yule ambaye ametufanya sisi tuwe wana, Yesu Kristo ambaye tumemwamini. Kwa hiyo unapofanya matendo unasema kwamba nimefanya hivi kwa sababu ya Yesu Kristo, nimefanya hivi kwa sababu ya upendo ulioko ndani ya Yesu Kristo. Mungu anakubali yale matendo, si kwamba sisi tuna ukamilifu wote, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunasema kwamba ndio katika Mathayo tena 25, ambapo tusome mahali pale tena, nafikiri tunasoma mistari mingi mingi kidogo leo, na tafadhali ambapo tumebana hivyo hivyo ndio tuelewane vizuri. Katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 25 mstari wa 21 22 na 23 tunaambiwa habari ya wale ambao walipewa talanta na jinsi ambavyo walizitumia talanta zao, na mwisho wa siku yule bwana aliyekuja kufanya mahesabu alimwambia, umefanya vizuri, well done, umefanya vizuri, umefanya matendo mema. Matendo mema si kwamba aliyapongeza matendo mema tu, lakini kwa sababu yalifuatana na yule ambaye alikuwa nyuma yake ambaye aliamini. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta zingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta zingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Na kozi ya habari zinaendelea kwamba walikuja na wengine pia waliokuja, lakini ile mstari 23, bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Ile mwisho wa kozi, ule wa mwisho tunapata habari kwamba yeye hakuonyesha matendo yote mazuri. Sana sana ni kwamba alichukua talanta akaenda kuifikia, kuificha. Hakutaka kuonyesha kwamba, au kutaka kudhibitisha au kutaka kuonyesha kwamba Bwana kuna kitu ambacho amempa ambacho ni kizuri ambacho lazima akidhihirishe kwa wengine. Ni kama mtu aliyepokea taa akaificha chini ya uvungu. Ni kama mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya kushuhudia wengine habari za Yesu Kristo, kuwaeleza habari za wokovu, lakini hakufanya. Kwa matendo yake hayakuonekana kabisa, na kwa tunaona kwamba yeye aliambiwa ni mbaya, hakuthawabishwa au hakupewa heshima alipokuja kutoa taarifa. Lakini wale ambao walitoa taarifa zilizo nzuri, kwanza wanaambiwa kwamba umefanya vizuri, umefanya vizuri, umefanya vizuri. Kilichopendekezwa, kilichofanyika vizuri pale si Mungu aangalie tu yale matendo peke yake, lakini yale matendo yanathibitishwa au yanathawabishwa kwa sababu ya Yesu Kristo aliyeko ndani yetu. Kwa mara nyingi sana lazima tutambue hilo. Vinginevyo tofauti yake, watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo inawezekana wakatenda matendo mema mengi, na hata saa nyingine wakasema kwamba labda wana nafasi nzuri kuliko sisi. Nimesema pale mwanzoni, kama kweli wokovu ni kwa matendo mema, kwa matendo wala si kwa kumwamini Yesu Kristo, kuna watu ambao wanatenda matendo mema wengi sana, hata pengine hata kuliko Wakristo. Msishtuke nikisema hivyo. Kuna watu ambao ni unbelievers, watu ambao hawajaamini, lakini wanafanya matendo mema, wanasaidia, wanafanya charity activities, na wanaweza kusaidia hata wakati mwingine. Nilikuwa mahali fulani ibadani, mtu mmoja alikataa, anyway, sikupata nafasi ya kumsahihisha. Nashukuru na ninajuta kwa sababu saa nyingine unapopata nafasi ya kusahihisha kitu unatakiwa kusahihisha sasa hapo hapo. Alikuwa anampongeza mtu ambaye amefanya kazi fulani. Akasema huyu jamani, huyu kwa kazi anazozifanya, huyu ana nafasi yake kule mbinguni moja kwa moja. Ni kweli? Na watu wakasema amen, wakashangilia. Ni kweli? Hapo ni fundisho bali nimeshafundishwa na ni mbele kule madhabahuni. Na mtu akishasema kule madhabahuni watu wasema amen, na watu wanashangilia, maana yake kwamba tayari wameshafundishwa. Matendo kama matendo yanathibitishwa tu pale ambapo mtu anakuwa amefanya nini? Amemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachowekwa kwenye picha kwanza ni Yesu Kristo, alafu sasa huyu ametenda haya matendo kwa sababu amemwamini Yesu Kristo, kwa hiyo ana nafasi yake mbinguni. Si kwa sababu ya matendo, ila kwa sababu ya nini? Ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa wewe toa sadaka zako, jenga nyumba zako za ibada, fanya kile, fanya nini, nunulia mtumishi gari, fanya kile, fanya matendo mengine yote, kwa sababu unatoa sadaka kwa sababu kwanza umemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo cha msingi kinachoanza pale ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba matendo yanakubalika tu kwa sababu ya mwanawe, kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye kwa yeye anapendezwa kuyapokea yale matendo na kuthawabisha kile kilicho safi, ingawa kinaambatana na udhaifu mwingi na kutokukamilika kuliko kwingi sana. Kwa katika Waebrania pia tunaambiwa habari kama hiyo pia. Katika Mlango wa mwisho mwisho kabisa, mlango wa 13 mstari ya mwisho kabisa pale chini, katika zile salamu za mwisho za Paulo akiandika kwa Waebrania, anatoa zile salamu pale mwisho za kwamba matendo pia yanakuwa tayari kupitishwa. Kifungu cha 7 kinatuambia matendo yanayofanywa na mtu asiyezaliwa upya. Sasa yule ambao tunamzungumzia sasa, unregenerate person, unconverted unbeliever. Matendo yanayofanywa na mtu asiyezaliwa upya, ingawa kwa ajili yao yanaweza kuwa ni amri ya Mungu na kwa manufaa ya kwao wenyewe na kwa wengine, lakini kwa sababu hayatokani na moyo uliosafishwa kwa imani, uliosafi kwa imani, wala hayafanyi kwa njia ifaayo kulingana na neno la Mungu ambalo tumeagizwa, wala mwisho wake kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hayo matendo yote ambayo yanaweza kufanyika ni dhambi. Ndio ile nasema kwamba ukienda kuiba ili kumsaidia mtu, unaweza kufanya kweli, lakini sasa kwa nia si kwa neno la Mungu, kuyafanya hivyo ni dhambi. Na wayatendaye hawawezi kumpendeza Mungu au kumfanya mtu apate neema kutoka kwa Mungu. Lakini pia kupuuza kutenda matendo mema ni dhambi zaidi na ni kumchukiza Mungu zaidi. Oh, sasa lazima ujue hekima ya Mungu jinsi ambavyo inatakiwa itumike mahali hapa. Wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, hapa tunazungumzia sio sisi sasa tumetoka katika chungu hiki ambacho tumejifunika wote hapa. Sasa tunatoka nje. Kule nje kuna ambao wanatamani kutenda matendo mema na wanatenda kweli, lakini pamoja na kwamba wanayatenda, inawezekana kweli Mungu akaagiza jambo fulani litendeke. Kwa mfano, Mungu anaweza akaagiza kwamba tii mamlaka. Watu wakaagizwa wafanye jambo fulani, wakatii mamlaka, wakaenda kufanya jinsi inavyotakiwa. Sio Wakristo peke yao, hata watu wa mataifa kwa nini? Wakatii mamlaka, wametii mamlaka. Hiyo ni wamefanya jambo kwa sababu Mungu ameagiza. Mungu akajaji vitu ambavyo Mungu ameagiza vinafanyika, lakini pia vinaweza vikawa na faida. Sababu unaposema tii mamlaka, inawezekana ikawa na faida kwa kwako binafsi, na inawezekana pia na majirani ambao wamekuzunguka wakafaidi na kule ambako umeagiza kutii mamlaka na ukatii. Inaweza ikawa na faida. Lakini pamoja na hayo, kwa Mungu hayo sio matendo mema. Mungu haoni jambo jema lolote. Pili yake sasa, hekima ya Mungu unapozungumzia imetumika mahali pale. Ukiacha sasa, yule akiacha tena kuyatenda, akasema kwa sababu Mungu hana faida yoyote, basi mimi naomba nifanye mabaya kabisa. Pia kufanya mabaya kabisa pia ni chukizo zaidi, ni kumchukiza Mungu zaidi, ni dhambi na kumchukiza Mungu zaidi. Kwa hiyo wale ambao hawajazaliwa upya, cha kwanza kinachotakiwa ni kuzaliwa upya, kumwamini Yesu Kristo. Na ukishamwamini Yesu Kristo sasa, ili tuweze sasa, ili nao pia waweze kutenda matendo mema ambayo yatakuwa kwa utukufu wa Mungu. Vinginevyo bado hasira ya Mungu inakuwa katika hali ya kuangalia. Na katika kuna vifungu vichache ambavyo vinatusaidia. Kuna watu wengi ambao, kwa mfano Jehu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 10, kwa jinsi ambavyo Jehu au Yehu, mfalme Yehu aliagizwa na Mungu kwenda kuteketeza kikundi fulani. Hapo tusome mahali pale, nikaelezea. Kitabu cha Wafalme wa Pili, mfalme aliagizwa, lakini alipoagizwa hakuagizwa kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya faida ya wale ambao walikuwa karibu. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 28. Wafalme wa Pili mstari wa 28 mpaka mstari wa 31. Ndipo Yehu alipomharibu Baali katika Israeli, walakini katika makosa yale ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa nambari tena mstari huo. Ndipo Yehu alipomharibu Baali katika Israeli, walakini katika makosa yake Rehoboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosea Israeli, Yehu hakutoka katika kuyafuata, Kuyafuata, yaani ndama za dhahabu zilizokuwa katika Betheli na Dani. Sasa angalia hapo, huyu ni Yehu ambaye anaabudu sanamu, anafuata njia zile za Yeroboamu mwana wa Nebati ambaye ametengeneza sanamu za shaba kwa ajili ya kuabudu. Lakini tunaambiwa sasa Mungu pamoja na ni mpagani, ni mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, lakini bado Mungu anaweza kumtumia kwamba apate kutenda jambo fulani. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Lakini Yehu hakuangalia aenende katika sheria ya Bwana Mungu wa Israeli kwa moyo wake wote, hakutoka katika makosa ya Yeroboamu ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Wale Mungu aliruhusu tu kwamba yani kwa ajili yake anaweza kufanya jambo fulani kwa faida yao, kwa sababu kwa kuharibu ile miungu na nini na kuteketeza ile nyumba ambayo Mungu alikuwa amesema iteketezwe, na nini nyumba ambayo ilikuwa iteketezwe ambayo kizazi cha Ahabu ambacho kilikuwa kikorofi kabisa, alikuwa hapo angalau amefanya jambo jema angalau, na pia kwa ajili ya jinsi ambavyo umejaribu kutekeleza baadhi ya maagizo hapo umefanya vizuri, lakini bado moyo wako hujawa safi mbele zangu. Yale matendo yalikuwa tu ni kwa ajili ya watu ambao wamemzunguka, lakini si kwa ajili ya kupata kibali machoni pa Mungu. Hakupata kibali machoni pa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hayakutokana na moyo uliosafishwa. Yehu hakufanya vile kwa sababu alikuwa amemwamini Mungu wa kweli wa Israeli. Hakufanya vile, ila alifanya vile kwa ajili ya kutekeleza maagizo ambayo yalikuwa yametolewa na akayatekeleza na akafanya vile. Jambo jingine ambalo mtu mwingine ambaye tunaweza kuangalia mfano wake kwa haraka ni mtu ambaye anaitwa Kaini. Tumesoma habari zake pale mwanzoni. Kaini katika kitabu cha Mwanzo, mlango ule wa 4 mstari wa 5, tunaona jinsi ambavyo Kaini alipotoa sadaka yake. Sasa nataka kuizungumzia sana, tulizungumzia kipindi kilichopita, vipindi vya nyuma, tumeshazungumzia sana sadaka ya Kaini kwamba alienda kutoa sadaka, lakini pamoja na kwamba alifanya matendo mema, ni matendo mema na aliyafanya akiwa na roho ya kutokubadilika, roho ya kutokuokoka, mtu ambaye bado hajafanywa upya, hajazaliwa upya, akaenda kutoa sadaka, lakini akatoa katika hali yake ya kibinadamu ya kawaida, katika hali yake ya zamani, katika hali ya kutokujua kwamba anatakiwa awe amezaliwa mara ya pili. Kwa akatoa sadaka ambayo Mungu hakukubali. Inawezekana alitaka kufanya jambo jema sana, alitoa sadaka zake mazao. Ingewezekana ingeweza kulaumu Mungu. Sasa Mungu ambao nafikiri wengi tunasemaga namna hiyo kwamba kwa nini Mungu hakukubali sadaka ya Kaini wakati alitoa sadaka yake aliyokuwa nayo? Na nikasikia mtu mwingine akijilinganisha akisema kwamba hivi ina maana kwamba mimi kama nina noti ya shilingi 10,000 nataka nitoe sadaka na mwenzangu ana noti 5,000 mbili na mwingine ana noti 10,000, lazima nikaibadilishe iwe ni 1,000. Mimi nimetoa kile nilicho nacho. Sio, naelewa mfano toa. Yaani yeye watu wanamtetea Kaini kwamba alitoa kile ambacho alichokuwa nacho, lakini sana sana tunachokiangalia sio kile alichokitoa, lakini moyo wake alipoutoa ni moyo wa mtu ambaye hajabadilika, ni mtu ambaye hajazaliwa upya, ni moyo ambao ulikuwa unafanya tu ili naye aonekane amefanya jambo kwa sababu Abeli amefanya, na mimi nadhani nifanye. Kuna watu namna hiyo makanisani, kuna watu namna hiyo katika huduma, kuna watu ambao anataka kwamba naye aonekane, naye aonekane, naye aonekane. Hakuishia kwa Kaini. Katika Agano Jipya tunaye tena mtu namna hiyo. Agano Jipya tunaye mtu wa namna hiyo. Unakumbuka nani? Anania. Nzuri sana. Anania na yeye pia unajua aliona kwamba kuna jamaa hapo juu alikuwa ametoa sadaka yake, na mimi nitaonekanaje kwamba na mimi ni mkubwa, ngoja mimi nikauze shamba langu na mimi nitoe. Kumbe huku moyo wake haukuwa safi, ana tamaa, anatamani kwamba aonekane mbele za watu, lakini pia anatamani pia awe na mali. Sisi je, Kwa utukufu wa Mungu. Yote tuyafanyayo yakafanyike kwa utukufu wa Mungu, ili kwamba tutakachokifanya chochote kile tuangalie kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo jina la Kristo linainuliwa, ni kwa jinsi gani ambavyo tunamuinua Kristo zaidi na zaidi. Lakini sasa usipofanya tena matendo mema, usipofanya kabisa, ni chukizo tena kubwa zaidi mbele za Mungu, kwa sababu watakuwa wamefanya uovu uliopitiliza tena. Kwanza tunaambiwa katika hayafanyi kwa njia ifaayo, kwa sababu hajabadilika, lakini alikuwa bila kubadilika, lakini sio kulingana na neno. Na kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa 13 hapo ni ule mlango wa upendo, mlango wa 13 mstari wa 3, nasema kwamba ni na imani ya kuweza kuhamisha milima na kufanya kile na kutoa unabii na kunena kwa lugha mbalimbali na kufanya yale ambayo inawezekana katika yale ya kawaida hayawezekani. Yaani kama sina upendo ambao ni agizo kuu ni bure. Kwa agizo kuu lazima tulitekeleze kwanza, na tukishatekeleza basi ambalo ni neno yatatendeka kwa utukufu wa Mungu. Kuna kwa jinsi ya kumpendeza Mungu. Okay? Na nafikiri kisha mahali pale tutakuwa tumeishia mahali ambapo kwamba tutafute kwanza sadaka. Kuna kifungu ambacho natamani nisome mahali pale. Katika kuna kifungu nataka tukisome cha Mathayo mlango wa 6. Naomba nisome mahali pale ambapo nilikuwa nazungumzia hapo. Nimeshazungumzia lakini nimezungumzia kwa haraka sana na nataka nitie mkazo, sababu ni maisha tunayoishi ndio aina ya Ukristo ambao tunauishi wakati mwingine. Katika Injili ya Mathayo kuna kitu ambacho kinafanyika kwangu mimi ni ili kwamba nionekane. Mathayo mlango wa 6 nazungumzia msifanye wema wenu, tusifanye matendo yetu ili yaonekane machoni pa watu, ili tusitazamwe na wao. Kwa maana tukifanya kama hayo hatupati thawabu kwa Mungu. Sawa, tutapata heshima kwa wanadamu, watatupigia makofi, watatupongeza, fulani ameleta gunia la mahindi, fulani ameleta hiki, ameleta ng'ombe, ameleta hiki, lakini kama moyo wako hauko sawa mbele za Mungu, utapata sifa wanadamu, lakini utapata sifa ya Mungu. Tafuta kwanza kupata sifa ya Mungu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 2, sema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Hapana, hamna haja. Kama umetaka kumtolea Mungu wako sadaka, toa sadaka yako ambayo Mungu mwenyewe ndiye anajua kwamba moyo wako ambao umekubali kumtolea Mungu sadaka hii, Mungu naomba ukubali kwa unyenyekevu. Kuna watu ambao pasipo kupiga tarumbeta kwamba nitaleta sadaka Jumapili, naomba watu, hapana, hiyo sadaka yako ya kibinafsi ni siri ya Mungu. Nikisema hivyo haimaanishi kwamba usitoe sadaka isijulikane, lakini ninachokizungumzia hapa ni nini? Kupiga panda, kwamba kutaka kuonekane, kutaka heshima yako, kutaka wewe utambulike kwamba wewe ndio umefanya jambo fulani. Sio lazima tu sadaka peke yake. Nazungumzia hapa sio sadaka, ila ni jinsi gani ambavyo, angalia mstari wa kwanza ndio ambao umebeba mlango wote wa 6. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa matendo mema si kufanya mbele za watu ili kwamba watu watuone. Tunapenda sana. Hakuna mtu ambaye hapendi kuonwa na watu. Kusema hivyo tunajidanganya na kweli ya Mungu itakuwa ndani yetu, si ndio? Kila mtu ana, yaani ile ni katika hali ya carnal mind au katika hali ya kibinadamu kawaida, katika miili yetu tulionayo hii, of course ninatamani nionekane, natamani siku moja nikae mahali ambapo Mama Samia rais anione atambue kwamba kuna mchungaji fulani pale Chemchemi anafundisha. Kibinadamu napenda, lakini sio muhimu. Tusifanye wema wa kupiga panda ili tuonekane mbele za watu, sababu tutapokea heshima za wanadamu hawa, lakini hatutapokea heshima ya nani? Ya Mungu. Hatutapokea heshima ya Mungu.
Akaendelea kusema tena, sio tu katika sadaka, anazungumzia maeneo mbalimbali, sadaka, maombi, kufunga. Katika maombi anazungumzia katika mlango huo wa 6 tukae kidogo mstari wa 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki. Na neno wanafiki linalotumika mara nyingi hapa ni neno la mtu ambaye amevaa sura ambayo sio ya kwake, kwa maana ya hypocrite. Yaani mnafiki ni mtu ambaye anavaa sura ambayo wewe ni mtu ambaye ni muongo, mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye ni msingiziaji, mtu ambaye ni hujazaliwa mara ya pili, lakini unavaa sura ya mtu ambaye ni mtakatifu na unabeba na Biblia unatembea nayo ili kwamba mtu aone kwamba wewe ni Mkristo. Unaitwa ni mnafiki. Umevaa sura ambayo ni ya kuigiza. Na hilo neno wakasema mara nyingi sana ni neno linalotumika wale ambao wanaonyesha, ambao zamani nilipokuwa mdogo mdogo nilikuwa naonyesha maigizo. Lakini unaweza kuonyesha maigizo ukavaa hata sura ya mhusika ambayo sio wewe. Kwa unasoma shule ambayo ni ya boarding, sisi ya wanaume peke yao. Sasa unataka kufanya igizo ambalo unatakiwa ukuwe na mhusika ambaye ni mwanamke. Sasa unajibadilisha sura, unavaa na sura na unavaa kinyago kinyago cha kisichana sichana. Lakini baadaye kumbe unakuwa sasa hata sio msichana. Sasa mtu anaigiza kabisa mpaka mwisho anaonekana ni alikuwa ni msichana. Baada ya igizo, kumbe alikuwa ni wewe. Alikuwa ni mnafiki. Tunaelewana? Yaani maana yake unavaa sura ambayo sio nini? Sio uhalisia wako. Kuna Wakristo, kuna watu wengi makanisani ambao wanavaa uhusika ambao sio wao. Wao kwenye vikundi vya kwaya, ni wazee wa sharika, ni watumishi, lakini wanavaa uhusika ambao sio wao. Wanasema nini? Ni wanafiki. Maana yake ni kwamba wao sio jinsi walivyo. Tuombe sana kwamba tusipate watu wa namna hiyo ambao tuko katika chuo hiki. Vaa uhalisia wako halisi, ili kwamba kama hujamfahamu Yesu Kristo, basi neema ya Kristo ipate kufanya nini? Kukuzukia kuliko kuficha. Nasema kwamba ukiingia chuo cha Biblia kama hujaokoka, haina shida, unaweza kuokoka kwa chuo cha Biblia. Lakini ukamaliza chuo cha Biblia hujaokoka, itakuwa ni vigumu sana. Sababu kila kitu unajua. Ukiambiwa hiki najua, ukiambiwa unajua doctrine, salvation, preservation, kila kitu unajua. Kwa hiyo usivae uhalisia ambao sio kwako. Kama bado hujapokea neema ya wokovu, kama bado unaona kwamba matendo ya mwili au mwili unakupeleka zaidi, tafuta jinsi ambavyo utafuta neema kwa Mungu ili kwamba upate kurejea. Na ndio maana nasema msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hata wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Angalia neno ambalo linatumika mahali pale ni ili waonekane na watu. Amin, amin, hakika nawaambia wamekwisha pokea thawabu yao tayari. Si watu wameshawasifia, fulani anasali sana, fulani mtu mzuri sana. Kuna shuhuda zingine nadhani nizizungumzie, lakini saa nyingine sababu hizi inaweza zikawa offensive kwa watu wengine, na mimi napenda sipendi kufanya kitu ambacho kitamuoffend mtu, hasa wale ambao ni wa imani ndogo. Unaweza kuzungumzia jambo kidogo tu, lakini baadaye kwa sababu nimepata kuna critics ambazo zingine nazipata mtandaoni kwa mafundisho. Sasa nyingine ukweli tunatakiwa tuuseme tu wakati mwingine. Wakati kwa tunasoma pia unafiki, nazungumzia tu unafiki tena hapa hapo, narudi tena pale pale. Naomba Mungu sana kwa sababu yaani naomba sana Mungu, mimi navaa uhalisia wangu mara nyingi. Na nikivaa uhalisia wangu watu wanasema nina kiburi, naringa. Mimi sio naringa. Na navaa uhalisia wangu. Sinaga haja ya kupiga magoti mahali ambapo sio pa kupiga magoti. Yaani ni natural tu jinsi nilivyo. Sasa tulipokuwa tunasoma, bwana mtu ambaye akienda kuomba ile morning prayer, yeye anaomba mpaka anakosa chai. Anaomba mpaka chai, yaani mpaka watu wanakunywa chai, yeye anakaa kule tu anaomba watu wanakosa chai. Lakini baadaye huyu alikuwa anaomba mpaka anakosa chai, anaenda kuiba chai, anaenda kuiba mkate, anaenda ofisi kuiba chai. Sasa what are you doing? Ulikuwa unafanya nini? Sasa tukawa tunajiuliza huyu mtu ni kweli anaomba au anakaa tu kule principal muone kwamba anaomba. Anakaa kule, baadaye akija Anatafuta jinsi ya kupiga kona, alafu anaenda kuiba chai mahali, sababu chai muda ule chai umeshapita na chai zimeshakuisha, anatafuta jinsi ya kuiba. Sasa umeiba. Ni contradictory na maombi. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona pia ni ili uonekane. Kwa hiyo tusifanye kitu ili uonekane. Vaa uasilia wako wa kawaida. Kwa hiyo wakati wa maombi pia sawa, haimaanishi kwamba tusiombe, haimaanishi kwamba tusionekane tunaomba, lakini muhimu sana sio ili tuonekane, ila ili kumtukuza Baba aliye mbinguni. Lolote tunalolifanya liwe kwa utukufu wa Mungu. Na katika pia kufunga, pia inazungumziwa katika mstari wa 16, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Sema wewe bwana, unapofunga wewe kama ni Mkristo, funga ya Kikristo ni nini? Funga ya Kikristo sio kujitesa, sio kujinyima chakula siku, lakini unaipaka mafuta yako vizuri, unakaa vizuri, hakuna mtu, sio lazima mtu ajue. Sana sana ni siri yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo matendo mema yote tuyatendayo, yaani namalizia hicho kifungu cha matendo mema nimemalizia. Nimesema nisome mistari kwa sababu kuna wakati mwingi sana ambapo sababu tunazungumzia kifungu cha matendo mema, wakati mwingi sana tunafungwa na kifungu cha matendo mema, tunaishia kufanya matendo ambayo yanakuwa ni chukizo kwa Mungu. Tunasema kwamba tunatenda matendo mema, lakini kumbe hatutendi mema. Tunatenda chukizo kwa Mungu. Tunataka kitu mimi, mimi, mimi. Mungu ili nionekane. Utukufu wa Mungu ni jambo la msingi na wala sio mwanadamu ataniona mtu wa namna gani. Okay? Sio maana nataka niishie mahali pale. Kama kuna swali lolote tafadhali, kama mna swali ambalo ni bado na dakika kama tano. Tano zinaweza kutupeleka. Yes.
Mwalimu, samahani. Kuna kifungu kingine nimesoma kwamba alikuwa anasema kwamba Mungu anajuta kumteua Sauli.
Ha? Ha?
Mungu anajuta kwa sababu ya kumteua Sauli kuwa mfalme. Sasa nikajiuliza, Mungu wetu huwa anajuta?
Majuto yanayozungumziwa mahali pale sio majuto kama jinsi ambavyo tunaweza Mungu hajuti. Jibu rahisi, Mungu hajuti. Na lazima uelewe kwamba majuto ambayo anazungumzia mahali pale ni nini. Kwanza, mwanzoni kabisa ilikuwa sio chaguo, ni chaguo la wanadamu, sababu wanadamu tunataka uwe mfalme. Mungu akamwambia Samueli, waruhusu. Kwa hiyo maana inaita Mungu anaruhusu vitu vitendeke. Na kinapotendeka na kinapothibitika kwamba sasa kilitendeka sio jinsi inavyostahili, sio kwamba Mungu anajuta. Mungu bado njia yake iko pale pale. Kwa hiyo kinachoonekana pale mahali pale ni kwamba ni kweli lile hitaji la mwanadamu ambalo Mungu alilihitaji lilikuwa ni hitaji ambalo ni baya. Kwa hiyo kama vile inawezekana tukaona kama vile ni majuto, kama tunavyoona majuto kwamba regret, lakini si Mungu hajuti. Kwa hiyo lazima tutafute jinsi ya kuweka sentensi vizuri kwamba Mungu aliwaruhusu wanadamu wapate kile ambacho walihitaji, na mara baada ya kupata kile ambacho walikihitaji, sasa matokeo yake yakaonekana katika yale ambayo pia kwa Mungu sasa ilithibitisha kwamba Mungu alikuwa hajataka hili jambo. Kwa hiyo kinachojutiwa sana sana mahali pale, sana sana kinachojutiwa pale ni wana wa Israeli wenyewe wanatakiwa wajute kwamba ule uhitaji ambao walikuwa na uhitaji ulikuwa ni uhitaji ambao sio sahihi mbele za Mungu. Mungu aliruhusu litendeke ili kwamba lipate kuwafundisha. Walisema tunahitaji mfalme, mara baadaye sasa akasema kwamba ni kweli nilikuchagua wewe uwe mfalme na nini, ilikuwa sio chaguo la Mungu. Kuanzia mwanzoni ilikuwa sio chaguo la Mungu, sababu pia angalia uchaguzi wa Sauli aliyochaguliwa, yeye mwenyewe kama vile anachagua na kujificha na sawa, katika uchaguzi yule anafaa, lakini bado ilikuwa sio chaguo la Mungu. Kwa sio chaguo la Mungu kwa rahisi. Chaguo la Mungu ni lile ambalo sasa yeye sasa anachagua mtu ambaye yeye mwenyewe amempenda. Kama hamna swali jingine, bado dakika chache naomba tuishie mahali pale. Tutakapokutana tena, Mungu akipenda, kwa neema ikitokea, tutaangalia uvumilivu wa watakatifu. Na leo nimetumia muda mfupi, nimetumia muda mrefu kuongea mambo Yaani nimetumia muda kuongea mambo kwa sababu ni mambo ambayo katika maisha ya Kikristo. Useme sasa mwalimu, mbona mchungaji leo umetumia muda mrefu sana kuongea kitu kidogo sana? Ni matendo mema ni kitendo, ni hatua ambayo inatusumbua sana katika maisha. Na leo nimesema nitumie muda mrefu kuongelea habari hii ili kwamba siku zote ujue ni jinsi gani ambavyo utajipanga mara baada ya kuokoka, unatakiwa kuishi maisha ya namna gani. Okay? Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako na ulinzi ambao umetulinda. Zaidi sana umetupa wokovu kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo ambaye alitoa sadaka mara moja tu kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa kupitia ukombozi huo, sisi ambao tumemwamini yeye tumehesabiwa haki, tumefanywa wana, na mara baada ya kufanya wana tunatakiwa tupate kuishi Ukristo wetu kwa matendo, tuishi Ukristo wetu kwa vitendo, si kwa maneno, bali kwa kuonyesha kwamba kweli tunathibitisha na tunafunga midomo ya wale wote ambao katika njia moja au nyingine wanaweza kuwa na ukashifu Ukristo. Kwa hiyo tunaomba kwa matendo yetu mema Ukristo wetu upate kuwa ushuhuda mwema na upate kuilinda imani na kulinda ukiri wa imani yetu. Kabariki wanafunzi wote wa chuo hiki ambao wanajifunza kuwa watumishi katika shamba lako. Kaende kuishi maisha ambayo yanamtangaza Kristo na kudhibitisha Ukristo. Naomba kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea katika siku ya leo, kabaki kuwa pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.